Siku hizi watu wanamuogopa Mbosso kumpa kolabo, anaua sana.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Mbosso na Ibraah, nani ambaye huwa amefanya vizuri kwenye kushirikisha mwaka huu? Kushirikishwa.
So Mbosso na Ibraah ameua sana.
Yaani collaboration za Mbosso na Ibraah ambazo wameshirikishwa wao.
Yeah. Nimesha kuelewa unachokisema kwamba nyimbo ambazo ameshirikishwa Ibraah mwaka huu na nyimbo ambazo ameshirikishwa Mbosso mwaka huu. Ibraah ameua.
Nilikuta huu mjadala sehemu, ndio maana nimekuuliza. Sababu unauelewa muziki.
Ibraah ameua. Sasa nijibu vipi tena? Nisionekana najibu kwa sababu ya Konde Gang, lakini kila mtu anajua ile anaimba na Dayo. Si dunia duara moja inaizungukeni, maneno mazito, kaiba vitu ambavyo tofauti na umri wake, umeshanielewa. Ngoma imeondoka. Kaja kafanya tena na Vanilla juzi, hakunaga imeondoka. Hakuna ngoma ngumu ilikuwa kufanya remix kama ile ngoma Jekomba tunamuita ile single ile, umeshanielewa, ile wivu, ile wivu, ile nyimbo mtu yote anaiogopa.
Ile single ile Jekomba. Wivu.
Hata ukimpa mtu nyimbo sishaondoka. Kuna msanii ukimpa ingie mwa ingie. Sababu anajua hii ngoma nitaenda kuzalilika. Sababu ngoma inatakiwa iimbwe kwa staili ya ngoma ilivyo. Umesha sio kwa staili yako wewe kimtani mtani kisingeli singeli, afu upate na yale maneno.
Kimtani mtaani, kisingeli singeli.
Lakini angalia Ibraah alivyojaa mule ndani. Ngoma ngumu kajaa Ibraah, na mwisho wa siku kipande cha Ibraah ndo kina trend. Umeshanielewa? Kwa sababu kaua vibaya mno, kila mtu kalizika.
Ngoma imekuwa kama ndio imetoka mpya.
Na kama imetoka upya. Tatizo domo sio kwa na meno, nafanya roho yangu inauma. Yaani dogo ni noma.
Sasa pale Konde Gang nani mkali?
Dogo ni noma, ni noma, ni noma.
Harmonize anaandika, Ibraah anaandika.
Hiyo dogo ni noma kaka. Yaani kapita mule mistari fulani hivi ambayo hata mtu kisikiliza anasema ah!
Anawaza nini mtoto?
Kwanza kujaa kwenye ile ngoma kwanza, mimi nakwambia mtu wa muziki, mtu ambaye sio mtu wa muziki, kuna msanii mimi naweza nikakutajia hapa hawezi kuingia, lakini siwezi kutaja tu majina ya watu, hawezi kukaa mule. Yaani mpaka uwe msanii sana ndio unaweza kupita kwenye nyimbo kama zile, kwa sababu nyimbo fulani kibiti kama kidebe, nyimbo kama live mix yake kama imekosewa hivi, kama haijafanywa mix, yaani nyimbo fulani kama imekaa kishamba hivi.
Ya, yani kama imekaa kishamba.
Kwa hiyo unatakiwa ukae kwenye ule ushamba. Babu ni kitu kigumu sana mwanangu.
Yeah.
Kitu kigumu sana. Kwa hiyo dogo na msifu, yani kuna mabaadhi ya makorabo ukiangalia kuna korabo kama ya Maua Sama. Mimi ile nyimbo kiukweli najua verse ya Ibraah tu.
Kariakoo.
Kariakoo najua verse ya Ibraah tu. Sio joto, moto, nasikiona kisamvu cha kopo, njoo nikuoneshe. Ah, mama mimi nataka hayo matikiti yamedondoka. Ah, dogo ni noma yule.
Ibraah hatari.
Dogo ni mbaya sana, mbaya sana. Kila alipoingia Ibraah ngoma imeondoka mzee. Yeah.
Kwa hiyo Mbosso na Ibraah ukitaka kumshirikisha ili ngoma yako iende ni bora uanze na Ibraah.
Of course, kwa sababu tumeshaona amefanya collab na watu wengi na tulikuwa tunamshindanisha kabla hajafanya nao, na kweli anawaficha kweli. Hakuna mtu mbadi kama Vanilla bro. Vanilla anaimba sana lakini kakaa. Wewe ukisikiza kwenye Hakunaga unamwona unasikizaje na kiingia Ibraah. Unaona kabisa kwamba kakaa Vanilla Dayo kakaa. Kwa hiyo jamaa unaona kabisa uwezo wake ni mkubwa. Hatuwashindanishi kihivyo kwa sababu anaweza kawa amekaa kwenye nyimbo hiyo mliofanya pamoja, lakini kwenye nyimbo moja moja mtu akawa mkali kama kawaida. Umeshaelewa? Sio kwamba Dayo eti kwa sababu amefichwa kwenye ile nyimbo kwamba Dayo sio mkali, hapana. Anaweza kafanya ngoma nyingine ikawa kali kuliko hata hiyo ambayo wamefanya wote. Ya muziki ndio ulivyo hivyo, lakini kwenye nyimbo ambazo wamefanya Dayo kapotea, Vanilla kapotea, kina Maua Sama amepotea, Yoje Combat si ngoma yake imeondoka vibaya, lakini amekufa, kauliwa na Ibraah.
Sasa na mzigo wa kurudi tena.
Acha kabisa mwanangu, muziki noma sana. Kwa Ibraah pia nafasi yake mzee. Ametisha sana kwa msimu huu ya.
Katika hawa new generation Ibraah anaweza akawa ndiye mfalme.
Ashaja kwambia yeye ndio the king of new school, yani yeye ndio mfalme wa vijana wote wa sasa hivi ambao chizi limetoroka Mirembe, usiniambie hiyo.
Katoroka Mirembe.
Sio kuona sign kali kama hiyo. Kila siku Sadala anapiga sign tofauti tofauti za zombi, lakini hilo hapo, hilo ndo lilitisha. Hoya we. Hilo ndo aliua sana mwanangu, hilo aliua sana. Kila mtu ndio sign iliyoiti. Mpaka watu mtaani, kila mtu chizi, kila mtu mtaani unaona hata watoto nani wameshaelewa. Kwa hiyo ndo hata zombi mwenyewe anajua yeye wamekuja wauni wameua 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 jingo, lakini jingo ya udogo umeme.
Amefanya mtaa wakubali machizi sasa.
Mtaa umewakubali machizi, kila mtu anajiona naye chizi, yani amekubali kuwa chizi ya.
Amebrand Mirembe.
Amebrand Mirembe safi sana, ametisha.
Bana, tumepiga story mingi sana, tulikopo na ABIKUBANGA ambapo amekuwa akituelezea vitu vingi sana kuhusiana na muziki na vile ambavyo yeye anauelewa. Bana mzee, shukrani kwa time yako.
Haina noma mwanangu, one love, karibu sana.